Baba yetu mtakatifu, muumbaji wetu na mkombozi wetu, rehema zako ni nyingi. Umeturejesha tena siku hii ya saba ya juma, siku ya ibada, Sabato, ili utubariki, unene nasi, upokee mizigo yetu na kuponya majeraha, ganga mioyo yetu kwa hitaji la kila mmoja, na hasa kwa hitaji unaloona ukitutendea. Jina lako itazidi kutukuzwa daima. Jidhihirishe kwetu katika somo la leo, bariki vituo mbalimbali na watazamaji na wasikilizaji kokote waliko. Fufua tabia na sura yako ndani ya ndoa na maisha haya ya sasa, tukisubiri ndoa kuu kuliko zote, Kristo na kanisa lake atakapokuja mara ya pili. Sema na nena, zungumza na ongea, jenga na kapande, katika jina la Yesu, amina. Karibuni jioni hii ya pekee kokote mliko, na sehemu ya pili ya somo hili, ndoa. Ndoa ni safari ya mashujaa. Ni safari ya mashujaa. Ndoa ni safari ya mashujaa. Leo tunaenda kuona kwa hakika kwa nini ni safari ya mashujaa. Sio watu wa kawaida hawa, ni mashujaa, ni mashujaa katika safari hii. Na kwa sababu hiyo ni vizuri tukaenda tusikilize neno la Bwana ili tuangalie Mungu anataka mashujaa, mashujaa wa ndoa wanaoweza kutembea pamoja naye, wanaoweza kushika neno lake, bado wakaifundisha dunia ya kwamba hii ni taasisi takatifu, taasisi teule. Hii ni safari ya mashujaa. Ndoa, safari ya mashujaa. Jambo la kwanza ambalo tunahitaji kuliona pamoja, mimi pamoja na wewe, ni swala ambalo linahusiana na changamoto. Ili uwe shujaa lazima upitie changamoto. Changamoto. Leo nitashiriki nanyi changamoto tano tu. Ziko nyingi lakini nitashiriki tano. Changamoto zinazomfanya huyu anayesafiri katika ndoa aitwe shujaa, kwa sababu anapita kiambaza baada ya kingine, anasonga mbele kikwazo baada ya kingine, na anasonga mbele. Kwa hivyo kuna changamoto. Changamoto ya kwanza ni inatoka kwa wanadamu. Nazungumzia hasa ndugu, nazungumzia hasa marafiki, nazungumzia hasa majirani, nazungumzia hasa pengine hata wazazi, yani wakwe. Wanaweza ni mbaraka mkubwa kuwa na wake na wakwe, ni mbaraka mkubwa kuwa na ndugu. Na zungumza juu ya mawifi, zungumza juu ya shemeji, zungumza juu ya wote, wanaweza kuwasema ni mbaraka mkubwa sana, kwa sababu wanajengea, wanaongezea, lakini wakati fulani wanaweza kuleta maumivu, na hasa wakipata nafasi katika moyo wa mwanandoa, nafasi inayoweza kusumbua. Ninazungumza hivi kwa sababu wakipata nafasi mpaka akaondoa ile ya mwenzi, kaondoa nafasi ya mwenzi kwa mke, kaondoa nafasi ya mwenzi kwa mme, maana yake unaleta mgawanyiko wa maamuzi ya huyu. Alipaswa asiwe na mgawanyiko wowote. Nachokisema hapa ni hivi, ndugu yeyote, mkwe yeyote, mwanadamu yeyote, weka uhusiano, toa ushauri, saidia unachoweza, lakini hakikisha hauchukui nafasi ya mwenzi kwa vyovyote vile. Kama utakuwa msiri kuliko mwenzi wake, umeingia kwenye makosa makubwa katika ndoa hiyo, bila kujali nafasi yako kwa huyu mme ni nani, kwamba ni baba yake mzazi, kwamba wewe ni kaka yake wa karibu, kwamba wewe ni mjomba au ni shangazi. Ukichukua usiri, yani ndio ukawa mpaka huyu mwanamume anajisikia kuelezea mambo ya ndani ya moyo wake zaidi sana kwako kuliko mwenzi wake, wewe mwanadamu umetumiwa vibaya na adui.
Fuatilia yale unayozungumza na binti yako, unayozungumza na kijana wako. Ikiwa ukimuuliza akasema haya usimwambie mme wako, haya usimwambie mke wako, indiketa ya kwanza, kiashiria cha kwanza, rudisha nyuma. Chochote anachokijua mme kwa ndoa ya mashujaa lazima mke akifahamu, maana kinahusiana na ushujaa wa safari yao. Kama kina siri ambayo mwingine hapaswi kuifahamu, awe ni mzazi, awe ni jirani, awe ni rafiki, jua atakuleta kwenye madhara makubwa, kwa sababu anataka kudivide your attention. Anataka aondoe attention yako, anataka atoe moyo. Wakati tuliangalia jana ya kwamba niweke kama muhuri katika moyo wako, hiyo kauli haambiwi mjomba, haambiwi shangazi, haambiwi kaka mtu, haambiwi shemeji, haambiwi wifi, wala haambiwi mzazi, anaambiwa mme. Mme ndiye anayepaswa kuchukua moyo wa mke ndani yake, wala haambiwi mtu yoyote. Lakini pia mme anaambiwa ya kwamba mwanamke akupatie, awe submissive, akupatie, yani akubali kwa majukumu, awe sehemu ya ingredients zako, iwe ni sehemu ya virutubisho ndani ya hicho kitu. Na hakuna baba wala mama wala shangazi anayepaswa kuwa na kauli hiyo. Ikiwa chochote mzazi wako anakwambia na anakujengea wazo ya kwamba usimwambie mume wako, usimwambie mke wako, mwambie mama, tafadhali, ushauri wowote utakaofanya mwenzangu, na ni ushauri mzuri kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndoa yangu, lakini haupaswi kufahamika kwa mwenzi. Mwambie mama, unaingia kwenye forbidden ground, unakanyaga nyaya isiyo nzuri. Msaidie aweze kuelewa. Mwanzo 2 mstari wa 24, atawaacha wazazi wake, ataambatana na mkeo. Usisahau Zaburi 45 mstari wa 10, sikia e binti, wasahau watu wa nyumbani mwako na watu wa jamaa yako. Usisahau mafungu hayo, wewe binti na wewe mwanaume, wasahau na waache. Kwa hiyo ijengwe, lakini isiwepo usiri kati yako na mama na baba yako, lakini huo usiri ulio nao mwenzi wako ajui. Changamoto kwa wanandoa, mashujaa katika ndoa hawana mipaka ya ushauri kwa wazazi, ushauri kwa marafiki, wifi na mashemeji, ambao mke wake, ambao mme wake, japo wanaitwa ushauri mzuri, hawezi kushiriki naye. Jihadhari. Changamoto ya pili. Changamoto ya pili ambayo tunaiangalia hapa, mambo ya fedha. Mambo ya fedha, Biblia inaandika vizuri, tahadhari, katika Timotheo ya kwanza sura ile ya 6 na mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba usiipende fedha, kwa sababu wengi kwa kuipenda hiyo wamejichoma nafsi zao na kufarakana na imani. Najua unaweza ukanisomea Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19 ambayo inasema jawabu la mambo yote ni fedha. Unaweza ukasoma fungu hilo. Fedha ni jawabu ya mambo yote, lakini pia ni shina la mabaya yote. Ni namna gani unatembea nayo? Ina majibu ya mambo yote fedha, na fedha ni shina la mabaya yote. Kwa hiyo mambo ya fedha, jana niligusia nikasema, ukiona biashara ya baba, biashara ya mama, hakuna anayejua mapato na faida. Ukijua mshahara wa mke wako huwezi ukaufahamu, mshahara wa mume wako huwezi ukafahamu. Yeye anatoa matumizi, ukimwaka sawasawa, ukimdaka sawasawa hapo nyumbani, anazunguka kama anaenda uwani, anaenda kuhesabia hela uwani. Maana yake ni nini? Hiyo sio sifa ya mashujaa wa ndoa. Ni mwili mmoja, kila kitu anajua, mipango ya uchumi. Ukiona fedha yako ina usiri kwa mwenzako, kazi yako ina usiri kwa mwenzako, hapo unajiandaa kuwa mshindwa katika safari ya mashujaa. Usikubali fedha iwe katikati na mke wako, katikati na mwenzi wako. Usikubali fedha ikachukua nafasi ya msiri wa moyo wako. Usikubali, kwa sababu Yesu atakapokuja, fedha za dunia, madini na dhahabu vitatiwa moto. Kama uliona fedha ni ya thamani sana, usingeolewa. Kama uliona fedha ni ya muhimu sana, usingeoa.
Kama moyo wako uko kwa mke wako, Yesu anasema katika Mathayo sura ya 6, pale hazina ya mtu iliko ndiko na kitu gani kiko? Moyo. Kama wewe fedha yako haimo kwa mume wako, haimo kwa mke wako, mnajidanganya hapa, mjawa mwili mmoja na mnajiandaa kuwa washindwa katika safari ya ndoa. Italeta madhara makubwa. Tawapa mfano. Ndoa moja walikuwa na shida hiyo, na walikuwa na sababu zao, wanasema ho, nikimpatia fedha hajui matumizi, anafanya hivi na vile. Kwa hivyo ufumbuzi ndio unatumia ulio fake, mbovu, hujatatua tatizo hapo. Dada yake akafukuzwa ada. Tunashukuru siku hizi serikali yetu mnafahamu inachoendelea nacho. Kwa hiyo wazazi hawakuwa na fedha, wakamwambia nenda kwa kaka yako. Akaenda kwa kaka, kaka mtu hakuwa na hali nzuri, lakini basi ana marafiki zake wawili ambao huwa wanasaidiana yani mazingira ya kifedha. Mmoja alikuwa amefiwa amesafiri, mmoja alikuwepo akajitahidi akapata. Baada ya siku tatu ya nne fedha ikalipwa ada yake, binti akachukua bank slip akaenda. Ikapita wiki moja. Baada ya wiki moja simu ikaita. Na nini? Mama ni mzazi. Nani huyo? Na mzazi huyo. Mama ni mzazi. Yupi huyo? Mama mkwe. Mama wa yule mke wake. Na hali aliyokuwa nayo ikahitaji haraka wa fedha. Bahati mbaya mke ajui mume wake anapata ngapi, na wala ajui ametumia ngapi na zimebaki ngapi. Hela ya chumvi anaenda uwani anatoa hela ya chumvi. Hela ya kiberiti anazunguka chooni anatoa. Yaani hiyo ndio ilikuwa maisha. Na ameona wifi yake ameenda shule. Yaani alitoa jasho. Rafiki yake amefiwa amesafiri. Huyu aliyekuwa anamtegemea mwingine amempatia ada, na ikashindikana katika huduma kama hizo. Mke hakuamini kwamba mume wake hana fedha, maana ni juzi tu aliona wifi yake anaenda shule. Bahati mbaya yule mama aliaga dunia. Unaweza ukajua hiyo ndoa iliendeleaje baadaye. Sitaji kukumalizia. Jifanye mjanja sasa hivi, lakini yuko siku moja utajua ya kwamba ulikuwa mjinga kuliko watu wote. Sasa hivi utaona unajua kuhandle hela zako na unazificha, biashara zako hakuna anayejua, mshahara wako hakuna anayejua katika wewe na mke wako, wewe na mume wako, lakini iko siku moja utagundua ulikuwa mjinga kuliko maelezo. Changamoto ya tatu ni zinaa. Paulo anaandika kwa Korinto sura ile, Korinto ya kwanza sura ile ya 6 na mstari wa 18 na 19, ikimbieni zinaa, maana dhambi zote zinatendwa nje ya mwili, lakini dhambi ya zinaa inatendwa kwa mwili muhusika. Free. Kimbieni. Yaani ni kama umeona simba, timua. Kimbia. Ngoja niwaambie kitu cha pekee sana. Kwa nini anasema dhambi ya zinaa inazidi dhambi zingine zote, ingawa zingine zote ni detrimental, zote zinaua, zote zinaharibu, lakini zinaa ni mbaya. Yaani kueleza kwa nini anasema ni mbaya. Neno hilo zinaa linaitwa porneia. Ni stiari Kiswahili chake, metaphor of idol worshipper. Ni stiari ya mwabudu sanamu. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Zinaa inaua mwili, inaua akili, inaua msingi wa taasisi. Destroys the basis of this institution. Inaua. Yaani mtu anapoingia kwenye zinaa anabembelezwa na maneno mazuri hapa na anaona anakomeshea mwingine, unaua kwanza wewe mwenyewe. Ningepata muda ningeelezea vizuri vile ambavyo zinaa inaua saikolojia, the mind kwanza na mwili, halafu inaua institution, inaua ndoa, inaua jamii, inaua taifa. Madhara yake ni makubwa mno. Na ndio maana utashangaa Sulemani anaielezea kwa sababu aliwahi kuwa mzinzi, anafahamu. Anaelezea katika kitabu kile cha Mithali. Anaelezea juu ya zinaa ilivyo mbaya. Anasema, je, mtu atakumbatia moto kifuani asiungue nguo zake? Je, mtu atakanyaga moto asiungue mguu wake? Ndio maana akasema azinie na mwanamke ana akili ngapi? Ana akili mbili au ana akili tatu? Maana yake kichwa kimekuwa boga. Yaani mtu anayezini na mwanamke au anayezini na mwanamume anakuwa mwabudu sanamu, kwa sababu kitendo hicho ni ibada. Huenda mjajua kwa nini inakuwa hivyo.
Zinaa, habari ya tendo la ndoa, it is kind of worship. Na ndiyo maana miongoni mwa mambo ambayo mbingu zinasema zinaa inaweza kuharibu ile bond, ile glue, ile gundi, ni kwa sababu huwezi ukafanya zinaa ambayo itaacha bila kuyeyusha gundi. Yaani hiyo ni ibada. Ibada maana yake take everything of me. Chukua kila kitu nilicho nacho Bwana na kupatia. Na kwa sababu hiyo mtu anapofanya zinaa, you submit everything your soul. Unaiweka pale, na sio tu kusalimisha, lakini unakuwa mwabudu sanamu. It is worshiping. Na kwa sababu hiyo ikimbieni zinaa. Inakuangamiza wewe na inaleta maumivu makali. Watu wamekufa mapema kwa sababu ya zinaa, magonjwa mabaya kwa sababu ya zinaa, bajeti inalemea jamii, inalemea serikali, inaleta madhara, ndoa zimesambaratika, watoto wamekuwa hawana malezi kwa sababu tu yule baba, yule mama aliamua kuwa na mchepuko. Changamoto ya nne, kutojizuia, intemperance. Kutojizuia. Paulo anaandikia Wakorinto katika ile Wakorinto ya kwanza sura ile ya 7 na mstari ule wa 5, mstari wa 4, mstari wa 3, anaelezea, anasema, anaelezea uhusiano wa tendo hilo. Anaelezea kila mtu ni bosi wa mwili wake. Yaani wewe ndio bosi wa mwili wa mwanamume, mwingine ni bosi wa mwili wa mwanamke. Kwa lugha nyingine hapo kila kitu ni pasu. Anachosema ni nini? Mpatane. Njoo na mjadili. Alafu akaandika neno moja, ili shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu, mpate muda wa faraga katika kuomba. Sasa niwaambie kitu cha pekee. Ndoa, wasipokuwa wanandoa wakashindwa kuwa na kiasi katika tendo la ndoa, inaua kitu kimoja kikubwa, inaua ibada ya wanandoa. Ndoa, ukifanya tendo la ndoa linalopita, hakuna kujitawala. Wengine wamefikiri ni kauli mbiu ya kilimo kwanza. Hiyo sio kilimo kwanza, wala sio dozi ya Panadol mbili mbili kutwa mara tatu. Ngoja niwaambie kitu cha pekee. Kama mojawapo ya sababu kwa nini familia nyingi hawana ibada nyumbani ni kwa sababu wameshindwa kujitawala katika ndoa. Ni mojawapo ya sababu iliyo kubwa, ziko zingine, lakini mojawapo ya sababu hiyo inaua ibada ya mke na mume nyumbani. Be careful. Ukiacha yale mengine. Kwa hiyo shetani asipokufanya uwe na mchepuko, anakuambia pitiliza hapa hapa. Kwa hivyo unajikuta ibada inatoweka nyumbani kwa sababu kutojitawala. Usiniulize hiyo dozi ikoje. Biblia inasema kubalianeni. Na mimi sina. Inatoa principle, kanuni tu, haitoi policies. Kwa hiyo haina hivyo vinani, ni principle peke yake. Changamoto ya tano, hii ni umri na magonjwa. Kuna wakati wa kustaafu, watu wamestaafu. Kuna changamoto ya kustaafu ipo. Wale waliostaafu wanafahamu ratiba za kila siku zimefikia mwisho. Sasa unaanza kupanga upya ratiba, na ndio maana tunaambiwa tuwe na mipango ya kujua tutastaafu. Usiseme nitakufa kabla ya kustaafu. Using'ang'ane na maneno hayo. Kuna siku mbingu zitakuacha ushuhudie, kwa sababu wewe upangi kifo. Jipange vizuri. Kuna changamoto za umri na magonjwa. Huyu ni shujaa wa ndoa. Anafanyaje na mambo haya? Tusonge mbele kidogo. Anafanyaje na mambo haya? Achilia. Kwa nini nasema achilia? Wengi wanapokutana na changamoto mojawapo ya hizo, njia rahisi ya kutokea, wanadhani mlango kutokea ni kuomba talaka. Achilia. Achilia. Kwa nini kuachilia? Kwa sababu Malaki 2 mstari wa 14 hadi 16 Biblia inasema Mungu huchukia kuachana. Mstari wa 16 huo. Mungu huchukia kufanyaje? Kama Mungu anachukia, usidanganyike. Mtu yoyote anayefurahia, ukiona mtu anafurahi, kachukue talaka na anafurahi kweli kweli na bashasha za kutosha, Mwambie huyu ni shetani. Naona niwaambie kitu cha pekee, huyo ni shetani. Mungu anachukia. Na ndio maana anarudia akiwaambia Wayahudi katika Mathayo sura ya 19 mstari wa 4 hadi mstari wa 6, haikuwa hivyo tangu mwanzo, na mtu yeyote akiacha akae bila kuoa, akae bila kuolewa, vinginevyo huenda amekuwa mzinzi. Paulo akarudia tena Wakorinto ya kwanza sura ya 7 mstari wa 10 na 11, wale waliokwisha kuoana, hapo sio mimi na waagiza, hapo ni Bwana, mke asimwache mume, asimwache mke wake, na kama wametengana wapatane na warudiane. Haleluya. Waniwaambia, nilikuwa na rafiki yangu moja, alikuwa ni muumini mwenzangu, na wamekuwa ndani ya ndoa na wameendelea zaidi. Hata nimezungumza naye leo asubuhi, nikamwambia ninaomba kibali cha kutoa kisa hiki, lakini ikafikia hatua mwanamume akaingia kwenye shida, mwisho akachepuka, ndoa ikawa utatani, nyumba zilikuwa kadhaa zikaanza kuuzwa, miradi kwa kadhaa ikawa hivi, mwisho akahama akaenda kwingine, jiji fulani mahala, hali ikawa tete. Mama akaanza kupigania ndoa yake. Aliwahi kununua mafuta ya petroli, anataka aende asafiri. Mungu akaingilia kati, gari likaharibika. Mwisho mafuta yale akapatia wengine wakatumia. Ikawa kama haitoshi, siku moja akafunga safari akiwa na kisu, liwalo na liwe, anapigania ndoa yake, lakini ana kisu. Bwana aliingilia kati, hakuna aliyekufa. Hatimaye ikavurugika namna hiyo, hatimaye mahakamani, hatimaye talaka. Na ilienda hivyo baada ya kanisa kusii, baada ya kanisa kusaidia, lakini yule mwingine hakuelewa. Mwisho kanisa likaona na anafanya hivyo na anawake huko, na ameamua kuoa, amepiga X huko nyumbani na ana watoto amezaa. Na mwisho kanisa likaona hakuna haja, ameshavunja, alishaoa. Basi kanisa likaona ni wewe mama utakavyoona. Na hatimaye yule mama akachukua hatua zote mpaka akapewa talaka. Wamekaa hivyo miaka 7. Niwaambie ya kwamba iko nguvu ya pekee, miaka 7. Achilia. Kwa nini nasema achilia? Kwa sababu neno talaka ni neno hilo hilo ambalo lina maana ya samehe. Haleluya. Let it go. Achilia. Hilo neno linatumika kama talaka, ni neno hilo hilo linatumika kwa kusamehe. Mimi nishangaa sana. Kwa hiyo watu wanapaswa waachilie, sio waachilie mme, sio waachilie mke, badala yake waachilie tatizo, waachilie lile hoja iliyoko pale, lakini sio kuachilia mke, sio kuachilia mme. Kwa sababu hiyo samehe. Haina uchungu, lakini kauli ile ile moja, achilia, achilia. Na kwa sababu hiyo alipoona maisha haya yanaendelea miaka 7, siku moja yule mwanaume akaanza kurudi, akatumia wazazi wake. Binti mwanamke akasema, mimi nimeamua kukaa na Yesu, wewe endelea na ya kwako. Akatumia marafiki ikashindikana, atumia nani ikashindikana, mwisho akakaa hivyo. Wakati fulani Mungu naye ni wa ajabu, sijui ni hivi, ni ratiba ya nani hiyo, sijui, mimi nasema sijui. Lakini mwanamume siku moja akapata ajali, hajitambui kabisa. Kukuta simu yake, kuangalia yale majina, wakakuta jina la mke wake. Yule mtu akapiga simu, na mfahamu fulani amepata ajali na hajitambui. Huruma ikaja kwa huyu mwanamke. Miaka 7 akasafiri kwenda, akamkuta hospitalini, kakaa naye pale, akamhudumia, akazinduka. Ni kupitia huduma hiyo ndoa pia iliponywa. Najua mpaka leo anaishi kwa furaha. Gepu la miaka 7 na wana mtoto tena ambaye gepu yake ni miaka 7. 7 years ya ukamilifu. Mungu anaweza, na ndio maana ninazungumza na wewe jioni ya leo ya kwamba achilia tatizo, fanya mawasiliano tu. Achilia tatizo, fanya mawasiliano. Kwa nini unafanya mawasiliano? Mawasiliano ni muhimu. Wakati hamjafahamiana, kilichowaleta karibu ni mawasiliano. Kwamba ni ujumbe kwenye Facebook leo, kwamba ilikuwa ni ujumbe wa barua, yani silali, nikilala na kuoza na kuota tu. Ulali wakati unaota. Hilo nalo hatujalijua vizuri. Na hapo ndipo ninashindwa kujua halali lakini anaota. Lakini kwa vyovyote vile ulivyofanya, ila mawasiliano ndio yaliyowaleta pamoja. Fanya mawasiliano. Katika ushauri tunatiwa moyo kufanya mawasiliano. Katika mawasiliano ziko hatua mbili muhimu kweli kweli.
Mawasiliano yapo unaanza kwanza ni ya kihisia. Mawasiliano ya pili ni ya kiakili. Ngoja nizungumze kidogo hapa. Biblia inaandika katika kitabu kile cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21 kwamba mauti na uzima viko katika ulimi wako. Yaani ukitaka kifo kiko kwenye ulimi, ukitaka uzima kiko kwenye ulimi. Fanya mawasiliano. Mawasiliano ya kwanza ni ya kihisia. Ubongo wa mwanadamu kisaikolojia uko maeneo matatu. Niruhusu nizungumze kisaikolojia ambavyo wanavyotaja. Kwanza wanaita sehemu ya kwanza ambayo inaitwa reflexive, ambayo inahusiana na mambo yote yasiyo ya hiari. Yote. Njaa, yote, kiu, yote. Hayo yote ambayo sio ya hiari, yani huwezi kuyafanyia maamuzi, yako kwenye ule ubongo sehemu ya kwanza. Na hii sehemu ya kwanza iko katikati kabisa ya ubongo, kuanzia spinal cord mpaka kwenye ubongo wenyewe. Iko kwa katikati, ndio imezungukwa, ndio layer ya kwanza katikati. Hiyo hata chura anayo, hiyo hata kenge anayo. Yaani hiyo hata wale wanyama wanaotambaa wanayo. Kuna layer ya pili inayofuata. Hiyo sehemu ya pili ndio inahusika na mambo yote ya mihemuko na hisia. Emotions ni sehemu hii ya pili. Sasa sikiliza vizuri kitu cha pekee. Mtu mmoja alikuwa ananiuliza nini maana emotion, nikamwambia ni E, wewe gawanya E alafu na motion. Hii ita energy in motion. Nishati katika mwendo. Hii emotion ya pekee, hii hisia hizi, hizi hisia hizi zinakufanya ujongee. Yaani furaha, huzuni, hasira, sijui nini. Hizo zote ni hisia, feelings and emotions. Hizo zinatoka na ubongo sehemu ya pili. Na hii ndio sehemu ambayo ni hatari. Ndoa nyingi wanapofikia na kuachana, na akasema potelea mbali, hii imekwisha, yachaga. Maana yake ameshughulika na sehemu ya pili ya ubongo inayoshughulika na hisia, mihemuko, inahusika na maumivu, inahusika na furaha, inahusika na tabasamu, inahusika na kicheko. Na nafasi hiyo mambo yanabadilika, yenyewe inacheza, inabadilika. Ni sehemu ya pili. Kwa kweli ina uzuri wake, maana inafanya maisha yasogee. Energy in motion yanafanya mke aendelee kusogea, mume aendelee kusogea. Lakini wimbi likibadilika, hasira, chuki, wivu, husuda, pamoja na yote hayo, na hii ina miemuko, inahitaji sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu wakati fulani wanasayansi wanaita cortex. Hii sehemu ya tatu ndio inahusika na mambo ya reasoning and decision, kufikiria na kufanya maamuzi. Kwa hiyo mtu anasema amenikanyaga ndio, amenitukana sawa, hivi nimtukane na mimi nasema Sehemu ya tatu inasema hapana, ina madhara 1, 2, 3. Amefanya hivi, sawa, usifanye hivyo. Hii ina madhara 1, 2, 3. Yeyote shujaa katika ndoa, katika safari ya ndoa, lazima akubali ile sehemu ya tatu isimamie sehemu ya pili ya ubongo. Haleluya! Kwa sababu ndoa nyingi zinashindwa kwa sababu wanandoa wengi wanatumia sehemu ya pili ya ubongo. Maumivu haya ni makali, ni kweli ni makali. Vituko vyake ananiumiza, inaumiza moyo, ni kweli inaumiza moyo. Hapo unacheza na the second part of your brain, na ukisipoangalia ndio unaifanyia kazi, inaenda mpaka inapindua sehemu ya tatu ambayo ndio inahusika na utoaji wa maamuzi, decision making, yani kufanya maamuzi. Kweli ananisumbua, kweli ananidharau, kweli hanijali, ananisengenya, amenipiga na maumivu, lakini anasema vipi nikiachika, familia yangu itakuwaje? Watoto wangu watakuwaje? Hivi itakuwaje? Kwa sababu hivi anakaa anasema, ule ubongo sehemu ya tatu inasema madhara yake ni makubwa. Stay connected, dumu kuunganika. Ukitaka uelewe, hisia ndiyo imeendelea kutawala leo katika mambo ya ndoa. Wakati Mungu amekupatia uwezo wa kufanya maamuzi ya kuruhusu hisia zipi zifanywe maamuzi na zingine ziambiwe kaa, tulia. Kama una njaa sana alafu akapiga kengele, nakumbuka tunasoma shule walikuwa siku za nyama na wali. Macho wanafunzi yanachomoka kama mjusi amebanwa kwenye mlango. Na siku hizo Unamuona kabisa hata aliyekuwa mstaarabu kwenye njaa, yani yule ubongo wa pili wa hisia, bongo wa pili wa hisia umechachamaa na njaa kweli kweli, na umemwambia kwamba leo ni nyama na wali, siku hiyo utu unaondoka. Lakini yule ambaye ana njaa alafu uwezo wake ameruhusu ile reasoning, ubongo sema, lakini hivi nikiweka nyama kwenye mfuko hii, lakini nikivaa hivi, lakini no, hiyo haikubaliki, Mungu ameniambia hivi. Kwa hiyo unasubdue, unasimamia, unatawala zile hisia, unaambia hapana, unaambia hapana. Shemeji yangu mmoja nimezungumza naye pia leo kupata kibali cha kuzungumza kisa hiki. Mmoja wapo ya ndugu zangu, mume alimsumbua kweli kweli, ikawa hali ngumu. Alinisimulia ni miaka 7 iliyopita kama 8. Akasema, mchungaji, ninaachana na ndugu yako. Alieleza mpaka nikatoa jasho, sikutazamia. Na nazungumza na watu ambao walikuwa ni wasafiri katika ndoa. Akaniambia hapa ninaacha, na alikuwa na watoto tayari, na kweli amesumbuliwa kulingana na ajenda, na nilifahamu kwa sababu niliwahi kufahamu na niliwahi kusikia na niliwahi kuhusika na ninaelewa. Nilimwambia subiri kidogo. Je, unaweza ukasubiri kidogo angalau ndani ya siku 7 tuzungumze na Mungu? Akasema hata ukizungumza na Bwana haitawezekana. Wasiliana na Mungu wapendwa, wasiliana na mwenzi, wasiliana na Bwana. Ikamwambia mpe nafasi kidogo Mungu. Akasema yani nikimuona nasikia kutapika, amehama kabisa kwenye moyo wangu. Nikamwambia sijui cha kusema, lakini tunaweza tukazungumza na Mungu. Akasema huenda. Nikamwambia hebu tuwe na maombi ya kufunga siku 7. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Alinipigia simu baada ya siku ya 4. Akaniambia mchungaji, Mungu amefanya jambo ambalo siwezi kufahamu. Kaniambia nini? Yaani amefanya huyu mwanamume amenipendeza kuliko maelezo siku zote. Ndani ya siku 4. Wasiliana na Mungu. Mungu ataweza kukubadilisha. Wengi wanawasiliana na Mungu katika maombi wakitumaini kubadili wale wenzi wao. Hapana, maombi yanakubadili wewe, ya kwamba unajipa moyo. Mungu anakubadili, anakutolea zile feelings, zile hisia, anakuleta kwenye ndoa. Ni taasisi tena takatifu, ni shujaa katika safari ya ndoa. Sikiliza jambo la pekee, fanya mawasiliano na usiache. Fanya mawasiliano, wasiliana na Mungu, tembea pamoja naye, zungumza na mwenzi wako, zungumza na Mungu wako. Ninakumbuka mtu mmoja muhimu sana katika nchi ya Tanzania, anaitwa John Akwari. John Akwari ni Mtanzania, mtu wa Mburu Lausindo, wenyeji wa Karatu, Mama Semero. Nazungumza Kiira kisasa. Huyo alizaliwa mwaka 1938. 1938 alizaliwa, alikuwa ni mkimbiaji. Akiwa na miaka 30 alienda Mexico kwa ajili ya Olympic Marathon Mexico City mwaka 1968 akiwa kijana wa miaka 30. Alipoanza kukimbia miongoni mwa wakimbiaji 75 akiwa na kilomita 19 katika marathon ya kilomita 42, mguu wake uliteguka ukahama kwenye kiungio, akaanguka kwenye barabara, akaangukia bega lake likapata machubuko na zinavuja damu. Akajikaza, akachukua, akajifunga mguu goti lake, akaanza kukimbia huko anachechemea, anakimbia. John Akwari, Mtanzania kutoka Mburu, akakimbia zaidi ya kilomita 22, akafika jua limeenda na linakwenda kuzama, baadhi ya watazamaji walishaondoka, na kwa sababu hiyo Biblia inasema, kisa kinasema wakashangaa, wakamuuliza kwa nini umefanya yote haya? Akasema hivi, sikutoka nikatuma kutoka Tanzania maili 500,000 ili nianze tu safari, lakini nimalize safari. Ndoa sio tu kuanza, anameremeta, anameremeta. Ndoa ni kufika mwisho wa kituo. Kuna malaika ni mashahidi na Yesu anakutazamia. Shujaa wa ndoa ni yule anayetunza, anayesimamia mihemuko na hisia. Bwana kupatia ushindi. Mzee Sosoma na mke wake wamekuwa ndani ya ndoa ya miaka 29. Wana mengi wangeweza kusema, lakini Mzee Sosoma ataomba leo. Simameni tuweze kuomba.
Tuombe. Takatifu, mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu mwema, Muumbaji wetu na Mwokozi wetu, Baba wa Yesu Kristo, rafiki yetu uliyekuja ukatuokoa. Ni jioni nyingine tena wana na binti zako katika kituo hiki cha Mabatini na vituo vyote wanaotutazama na kutusikiliza katika Morning Star Radio na Morning Star Television na Star Religion. Mungu wetu, umetupatia mafundisho jioni ya leo kupitia mtumishi wako, na sisi tunahitaji kuwa mashujaa wa safari ya ndoa katika maisha haya, na mwisho wa maisha hayo tukaribisha katika ufalme wako. Tunapokuja jioni hii, Mungu wetu, tunaomba utupatie Roho wako, Roho yule ambaye atatusaidia kuachilia makosa na dhambi na uovu, na tukaweze kusameheana sisi kwa sisi katika ndoa zetu. Jioni ya leo, Mungu wetu, tunashukuru kwa kutupatia kipindi hiki na mtumishi wako. Endelea kunena pamoja nasi katika vipindi hivi, na mwisho wa utumishi huu Baba, kama ndoa utupatie nafasi ya kuingia katika ufalme wako tukiwa na ndoa zetu, tukiwa na wake zetu na waume zetu na watoto wetu. Katika jina lako Yesu twaomba, amen.